Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Taban darsa zetu za dhuhuri hizi kukumbushana mengi ambayo tunayajua, lakini kukumbushana kuna faida kubwa. Wakati mwingine mtu huja siku akalifahamu jambo vizuri zaidi ambalo analisikia siku zote, lakini siku ile ndio likamwingia sasa katika akili, ikawa anaanza kutekeleza yale ya kheri yaliyokuwemo katika nasaha. Leo tunazungumza jambo la birrul walidain, namna gani kuwafanyia wema wazee wawili. Kila mmoja anajua kwa marefu na mapana, maudhu ambayo imezungumzwa sana, lakini hata hivyo kukumbushana ni kheri, kwa sababu hapa kila mmoja ana wazee wake waliokufa na wazee wake waliokuwa hai ambao wanahitajia kusikia maneno kama haya, alau ajirudi kwa makosa anayofanya. Wengi tunafanya makosa chungu zima, hatutekelezi yale yanayopatikana yanayopasa kutekelezwa. Haki za wazee wetu, haki za wazee wetu, haki zao nyingi sana juu yetu. Suila Rasul sallallahu alaihi wasallam, ameulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal baqiya li shay abarru bihi abawayya baada mautihima, imebakia kitu chochote ya duniani nimefanya chungu zima, sasa hivi nataka kujua baada ya kufa kwao kuna jambo bado sijatekeleza. Huyu mtu bila shaka ametekeleza wakati wa uhai wa wazee wake mpaka amewazika na wao wako radhi naye. Sasa hivi ya Rasulullah, tuambie akishakufa vipi? Akasema naam, yapo ya kuyafanya. Kwa hadithi hii rawahu Ibn Majah na Abu Daud, nafikiri Abu Daud na Ibn Majah. Naam, akasema naam, as-salatu alayhima wal-istighfar lahuma wa infadhu ahdihima. Mambo matatu kataja katika hadithi hii. Naam, as-salatu alayhima. As-sala hina bimaana ad-du'a, ad-du'a bil maghfira war rahma, kuombea maghfira na kuombea rehma na kuombea dukhul janna na kuombea nar, waepushwe na moto. Hayo yote katika jumla ya dua ambayo unatakiwa wewe hii sala. Na taban imechukuliwa maana sala biqasdi nini? Dua, kama ilivyokuja katika hadithi, katika aya ya Qur'ani. Anaambiwa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mwenyezi Mungu, Rasul sallallahu alaihi wasallam achukue pesa ya sadaka kwa waumini, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutokana na mali zao walipe, watoe zaka, watoe sadaqa, min amwalihim sadaqa. Hizi sadaqa Mwenyezi Mungu anaambia tutahiruhum, zitatakasa na kuwasafisha, watuzakihim, atathhir wa tazkiya, inaotahirisha na inatakasa. Wasalli alaihim, bimaana waombee dua, waombee dua. As-sala bimaana dua. Wasalli alaihim, akasema Mwenyezi Mungu katika aya hii, inna salataka sakanun lahum, dua zako unaposikia, unapoombea zinawapa utulivu wa hali ya juu kabisa. Wanajua dua kutokana na kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hazirudi. Kwa hivyo haya nataka kufanya, tujiulize, mimi na wewe tunatekeleza ikiwa wazee wetu wameshakufa, tunaombea dua. Mtu ajitahidi kama baadhi ya watu wanavyotoa nasaha, ala ulipe chochote katika aliyokufanyia wazee wako. Kila sala ukishamaliza kusali katika fardhi, ala usema rabbi ighfir wa liwalidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira allahumma ighfir lahum allahumma adkhilhum aljanna. Sema kwa Kiswahili, kwa Kichina, kwa lugha yote, lakini pia kama unaweza kusoma waqadha rabbuka aya katika surati alla ta'budu illa iyyahu, mwisho itakuwa inakufundisha qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira katika sura Bani Israili, sura Isra, au katika sura Ibrahim, rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumu al-hisab. Hii inawatia mpaka dua pamoja na waumini.
Kama mtu ataweza kufanya jambo hili na katika sala zake za sunna za qiyamul layl na katika uko katika sijida, kwa sababu makani dua ni katika sujud, makani ta'dhim, kumadhimisha Allah katika rukuu, subhana rabbil azim, lakini subhana rabbil a'la na dua unakuwa aqrabu inda Allah wakati unapokuwa na sujudu, muombee dua, japo dua moja, japo tatu, japo 10. Na wakati wote ukisahau katika sala zako za sunna kuomba dua baada ya sala, itapokuja wakati wote, na ukishazoea alafu unazoea. Hebu jiulize, mimi nimemwombea babangu na mamangu leo dua, basi kaa japo dakika 5, lete Rabbi walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, mara 10, 20, 40. Wallahi unastahiki zaidi wewe. Hata kama utaombea mara 10,000 kwa siku, hujalipa bado, hujalipa. Na katika hadithi nyingine imekuja masala haya kwamba baada ya kufa kwa wazee nini wajibu wake? Akasema as-salatu alayhima walistighfar lahuma, wasalia, yani kuombea dua na kuombea maghfira, wa infadhu ahadihima, na kutekeleza ahadi zao na wasia wao na nasaha zao kutekeleza. Hili muhimu sana, ni jukumu shingoni mwako, lazima utekeleze ahadi zao, hasa ikiwa ahadi za kheri. Za kheri unaona tabu, unaona bakhili kutoa pesa zako, unakwambia tekeleza. La, toa, wallahi toa, zitakuja nyingine, wala usione tabu, kwa sababu dua wazee madha wamekupa nasaha, bila shaka nasaha zile zina umuhimu wake. Ikiwa hasa bila pesa na kuwatembelea ndugu zake wazee, ami zako, dada zake wazee, makhali zako, jamaa zake, wote chochote atakapokuwa katika nasaha za wazee lazima utekeleze. Kwa hivyo kutekeleza infadhu, kutekeleza ahdihima, ahadi zao na nasaha zao, min ba'dihima, baada ya kufa kwao. Wasilatu rahim, na hili ndio muhimu, silatu rahim, kuunga ukoo na jamaa za baba, jamaa za mama, lazima utekeleze, alati la tusal illa bihima, an tariq, wazee wawili kwa njia yake ndio wanatekeleza kuunga ukoo wa jamaa zako wa karibu, ni muhimu sana. Halafu imetaja pia wa ikrami sadiqihima, na kuwakirimu marafiki wazee, majirani wazee. Ili muhimu sana. Wewe unapokwenda ukawasalimia rafiki za wazee, majirani wazee, wale hebu kuondoka, unafikiri watasema ni wale, mashallah, mzee fulani amejua kulea. Pale pale naona toa dua pia katika njia ina mpitie kwa njia ya majirani na marafiki. Marafiki huja wazee wako wakapata dua kwa njia yao. Naam, subhanallah. Kwa hivyo katika mambo haya kutoa sadaka kwa ajili yao, kwenda kuwahijia na kuwafanyia umra, baadhi ya maulama wamejuzisha kwamba unaweza pia ukafanya hayo. Kwa hivyo mambo kama haya ni muhimu sana kwa ajili ya wazee wanapokuwa wameshaondoka duniani. Lakini tukitizama sasa, hata wakiwa kwa hai pia majukumu kama haya kuombea dua na istighfar lazima yaendelee, tukiwa hai na wakiwa wamekufa. Addu'a lahuma, illa mwanzo aula alawlawiyat, la mbele kabisa katika mstari wa mbele, dua kwa wazee. Rabbi ighfir li walidayya rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na haya ni lazima, na nyinginezo dua waombee. Hii kwa kila mtu anapaswa, kwa sababu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sio kwamba kwa ajili ya watu wakishakufa kutekeleza mambo matatu yale, alilmu yuntafa bihi, sadaqatu jariya, walilmu na nini, na waladun salihun yad'u lahu, mtoto mwema yad'u lahu. Ikiwa dua baada al-mamati inafaa, kwa nini sifai katika anda alhaya, katika maisha wakiwa hai bado? Kwa hivyo ni wajibu pia kuombea rehma, kuombea maghfira, kuombea baraka, kuombea siha, kuombea riziki, kuombea Mwenyezi Mungu atie imani zaidi na dini yao. Kwa kila jambo unaombea iwe ni jambo ambalo wazee wako pia wanahitajia kila dua kwa kila mtu, kefu kwa mtoto ambaye dua zao zinakubaliwa kwa mtoto, na kuwatolea sadaka pia muhimu sana. Ukiwa pamoja nao jaribu kila njia kutia furaha katika nyoyo zao. Hata mzee anafurahi, mtoto wangu kaja, anafurahi, wenye furaha inaingia. Ikiwa mzee amefika hadi kwamba anafurahi kwamba mtoto wake kaja, ile ni sehemu yake inaonyesha dalili kwamba nini, birr bil walidaini imeshapatikana. Sio anakuja mtoto shetani kaingia huyo, haya Anaanza kila njia atokomea, asikae mbele yake, hataki hata kumuona. Tazama tofauti baina huyu mtoto na huyu, subhanallah. Kwa hivyo unapotia furaha mzee hata kufanya maskhara naye, maskhara yani ya heshima ndani yake, na kumkirimu na kumfanyia heshima ni muhimu sana, na kadhalika kuombea dua, kumpa nguvu mzee kwamba mashallah, fikra zako ni nasaha zako zimenifaa sana katika kazi yangu, katika masomo yangu, katika yote. Waoneshe, mpe haki yake mzee, muoneshe kwamba nini kila jambo lilifanyia lilikuwa na maslaha kwako wewe, katika tokea kuanza kuinukia mpaka kuweza kushika kazi, hata ukawa unaendelea hizi baraka zako mzee, kama si wewe tungelikuwa mbali. Taban tawfik min Allah, lakini Mwenyezi Mungu kajalia kwa njia yako wewe, nasaha zako kadha. Haya mambo haya yana uzito mkubwa wallahi kwa wazee. Wazee wanapokaa katika maneno kama haya, yani shukru, kwa shukuru mbele yao, mbali tena nje ya unapokuwa mbali nao, dua an dhahri alghaib, hiyo ndio muhimu zaidi. Lakini pia ilikuwa muhimu mbele yao wasifu, madh, wafanyie wasifu kwa kila njia, sifa ambayo unastahili kupewa, au sio? Onesha udhalilifu kwako, uoneshe utukufu wao, uoneshe, inua maanawi ya wazee kwamba najua kama mimi kumbe mzee ni kitu fulani katika moyo wa mwanangu, bado anahisi ule uzito wangu na umuhimu wangu katika maisha yake. Wallahi mzee anapoondoka hali kama hii, akamwacha mtoto katika hali hii na dua anazoomba, wallahi mtoto huyu lazima atakuwa min ahli janna biidhnillah. Kwa hivyo ukionesha himma juu ya wazee wawili, hili peke yake ni kubwa. Namna gani umuhimu katika maisha yako kwamba mzee, tazama namna gani watoto wangu wanaonipenda, na wewe ukaona kwamba mimi hakika nampenda babangu, na kwa hivyo na kuwasikiliza kwa uzuri. Baba, nataka kukuuliza swala fulani, hebu nipe fikra yako. Ili peke yake mzee anafurahi. Wewe unalo ushaamua jambo lakini kamuulize. Hata akikwambia kinyume, wewe ukafanya ukataka kutaka radhi baadaye, haoni tabu. Fikra yako ilikuwa nzuri sana, lakini sijui kwa nini ghafla nimebadilika nikafanya hivi. Una ujanja wa kusema, au sio? Wa kumdanganya mzee, na mzee hato madha ina maslaha na wewe hatokasirika, yeye kakupa nini? Fikra tu katika fikra, suggestion katoa, iktirah, na wewe mwenyewe umeona kwamba nzuri nyingine, lakini si mbaya kwamba wape hidayah, hadaya, zawadi unaanulia, japo vitu vidogo vidogo unapelekea. Kuna watu ambao wanakaa hapa baina yao na baina wazee wao, yuko kwa ndugu mdogo mkubwa hapiti, anaweza kaa mwezi mzima, wiki tatu, ndio anakwenda kuzaa mamake, na anasali sala tano, anaomba madua na kiamu lail na nini. Mamake kwa nini? Mkewe kaambia naye kila siku lazima uende kwa mamako, uchoki naye. Nasikia hayo maneno. Mtu anaweza kukaa miaka mitano, miezi, wiki tatu, wiki nne, mwezi unusu, miezi miwili hajapita, na akenda anamdanganya kwa 5,000 3,000 na mfukoni mamilioni ana. Hebu niambie, birri walidaini inapatikana katika hali kama hii? La, wallahi si rahisi. Kuna mtu mmoja, kisa kadhi mwenyewe anaelezea, Saudia imetokezea kwamba huyu ndugu mdogo kenda anafanya kazi nje. Kwa hivyo kila mwezi alikuwa anamletea pesa ndugu mkubwa ambaye anakaa na mama yao. Anamlea mama yake, yuko mama yake yuko katika nyumba kaka mkubwa, na huyu mdogo anafanya kazi miaka nenda miaka rudi. Alipokuwa tayari kishamaliza kazi, sasa hivi anarudi, anaambia wewe umeshakaa na mama miaka 30 au 20 na ngapi, sasa hivi zamu yangu kukaa na mama leo na mimi nipate baraka zake. Anambia sasa, kama kisu umenipiga katika moyo wangu, niambie mama toke katika nyumba yangu. Siwezi kufikiria hata siku moja kwamba mimi naweza kukaa bila babangu. La, sikupi hata ufanye nini, sikupi. Sikupi vipi? Kwa mimi sina haki ya mama, wewe tu mwenye haki. La, wallahi sikupi hata useme nini, nenda kanishtaki kwa koti. Nimefika hadi hivyo, na yeye anataka pepo, naye wote wawili kila mmoja anataka pepo. Ikabidi kuingia mahakama, anakwenda mbele ya kadhi, kadhi ajue hukumu nini. Mtoto mkubwa anamwambia kadhi, ukimhukumu yeye basi mimi sijui itanitokezea jambo gani, siwezi kukaa bila mamangu. Na mdogo anasema na mimi sitaki baraka za mama, yeye tu peke yake, mimi nawaletea pesa, mimi nawaletea nini. Sasa hivi wao wamestarehe, wamekaa na mama siku zote, na mimi na haki ya kudeka mbele ya mamangu. Kadhi sijui aseme nini, asema mama toa wewe uamuzi. Mama hajui aseme nini, kagoma. Na mimi siwezi kutoa uamuzi. Imebidi kadhi atoe uamuzi kwamba mdogo naye apewe haki yake kulea. Njioni siku fulani uje mkabidhi mamako mbele ya ndugu yako.
Akasema naam, na mimi hasa nataka nije mbele yako. Alipomleta siku hiyo anamkabidhi na kusema mbele yako wewe kadhi, namkabidhi mama, lakini nitahasimiana naye duniani na akhera, pindi nikisikia kwi kamfanyia mamangu. Hebu tazame fika hadi mapenzi ya wazee watoto namna gani wanavyojua umuhimu wa birrul walidain. Watu wanaitaka pepo kwa nguvu. Aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo ziko katika nyayo za wazee. Subhanallah. Natosha kwa leo hayo tunasema hadha, wallahu alam, lakini tujihimize jamani, si kila mmoja ana mzee wake, ikiwa amekufa, wazee wake wamekufa au wako hai, majukumu yapo juu yetu, majukumu yapo juu yetu kwa hali au hali. Kwa hivyo tuharikizane kwa jambo hili. Hadha wallahu alam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.